Leo mmenitembelea ofisini kwangu. Msichokijua wengi nyie mnajua Wachaga wanafungua maduka tu. Wanauza mbege labda wanafungua maduka kwa Kariakoo. Sisi kuna Wachaga wengine sisi tumeingia kwenye biashara nyingine. Mimi pia ni mjasiriamali nje ya ofisi. Na nimekuwa nikihusika sana biashara hii ya magari. Yaani hata nilivyosikia masuala ya Toyota Cup pale nchini Afrika Kusini, ya hilo kombe la Kaizer Chiefs, nilitamani tuchukue kampuni yetu ya Tron Motors na sisi twende tutangaze kwenye yale mashindano ya Toyota Cup. Sasa wamechelewa tukutupe taarifa ya mashindano ya Toyota Cup kwa sababu kama Kaizer Chiefs na Yanga kicheza alafu sisi Tron Motors tukawekeza pale tukapata sponsorship, tutapata mileage kubwa. Lakini kwa kuwa tumechelewa, naamini kuna wakati mwingine tutapata hiyo fursa. Magari yako magari tofauti tofauti. Unajua sasa hivi pia nilikuwa najaribu kuwaza siku moja. Unajua natamani hata wachezaji wetu pia wawe wanaendesha magari mazuri sana kwa sababu ya sasa hivi kwa mfano klabu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza wakawa na jeuri ya kuwa na magari ya kifahari na mazuri, sports cars, ni Yanga kulingana na mishahara wanayolipwa sana na mfia wanazozipata na pesa zao wanapata kwa wakati. Kwa hiyo natamani kuona pia wachezaji wetu pia wakiwa wanaendesha magari mazuri. Unaendaga Europe unaangalia mzee anatoka na Bentley, anatoka na Rolls Royce. Kwa sasa hivi pia Tanzania magari ambayo wachezaji wengi wanaweza kaya afford kwa haraka haraka. Wengi nimeona ni Subaru. Subaru ziko za aina tofauti tofauti, kuna mwaka mbele, kuna mwaka wa nyuma, old model, kuna new model. New model kuanzia 2013 kuja mbele, magari ambayo pia yanapendwa sana. Harrier vile vile, ingawa Harrier wachezaji wengi wamekwama kwenye hizi Harrier 2009, 10 ndio naona wengi wanatumia. Harrier Anaconda sio wengi sana. Wewe umeniuliza kuhusiana na gari gani unaweza kuitumia, ziko kuna Subaru unaweza ukapata za mwaka wa nyuma, unaweza ukaitumia vizuri, ni ya bei rahisi. Kuanzia milioni 24 unaweza ukapata gari nzuri kabisa. Na uzuri sisi hapa sio lazima uje na hela yote. Unaweza ukaja na hela nusu, ukalipa nusu, nusu inabaki ukalipa kidogo kidogo. Na nilikuwa nawashauri pia wachezaji wengi wa Tanzania waje hapa Tron Motors, tuwauzie magari. Najua ameshaanza kukusanya mikataba, amepata pesa nyingi za mikataba, waje tuwauzie magari yanayoendana na hadhi zao.
Wasitembee na pikipiki.
Inawezekana unataka kuwahi mahali labda au kuna dharura imetokea unataka kuwahi. Pikipiki, utumiaji wa pikipiki sio kosa, sio dhambi. Sasa hiyo kuna matajiri wanatumia mapikipiki yale ya kifahari yale. Pikipiki inauzwa milioni 9, 10. Kwa mimi nawashauri wachezaji wa Kitanzania, msimu huu wa maembe, wanasema msimu wa maembe nyani hahangaiki na bungo. Waje, njooni vuneni magari mazuri vijana, wakati ambapo mmesajili, utumie gari kali, gari nzuri. Unajua raha ya mchezaji pia ni gari anayotumia. Mchezaji unapita na gari tunashindwa kukutofautisha. Kama kwa unapata kamshahara kazuri, unapata kahela kazuri, njoo na mkataba wako niambie bana, mimi Priva nakupa milioni 10, naomba niletee Subaru mpya milioni 15 nitakumalizia gari ikifika, au njoo na mikataba yako tutakukata kidogo kidogo kwenye mshahara wako.
Hivi hela ya chama anaweza akanunua gari gani? Hela mliomchukua chama thamani
Sasa yule Range Rover 2020 kuna nane anapata vizuri na anabakiwa na hela nyingi, anaweza akatengeneza akanunua hata plot Mikocheni. Range Rover ananunua kabisa na anapata plot Mikocheni.
over 200.
Umeona, unaona gari ambayo nani alionyesha juzi kati? Azizi G-Wagon ile. Hapa Tron Motors ni Mwenge mpakani. Wachezaji, mimi sasa nataka kudili na wachezaji. Wachezaji nipigieni simu. Njooni tuwape magari mazuri. Soka la Tanzania ni brand na mchezaji inabidi uwe brand. Utumie gari nzuri. Usiende ukanunua magari kwenye vichochoro huko ujue umenunua wapi gari, unaweza ukapigwa au unaletewa magari mabovu. Njoo Tron Motors hapa. Utapata magari mazuri kwa bei poa kabisa. Na unaweza ukalipa nusu au tukakupa mkataba mwaka mmoja unalipa kidogo kidogo.